Shalom, shalom. Naomba mnisaidie kumkaribisha Apostle ili atupatie mwelekeo wakati huu ambao taifa letu la Kenya linapitia.
Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Huyo ni msichana wangu ambaye huwa namuita the only daughter, biological daughter, anaitwa Queen Shalom Mumo. Najua wengine mnasema kwamba ningemuita prince, ni princess ama ni prince?
Yes.
Princess, lakini huwa namuita queen because siku moja kama Yesu atakawia, atakuja kuwa mke wa mtu. Ndio sababu namtabiria kumuita queen. She will be a great woman. Hata wakati nilikuwa natembea, nilikuwa pamoja naye. Wacha niseme hivi, my followers, my viewers na subscribers wa channel ya Apostle Nicholas Mwongela Mutungi, vile utaiweka hapa. Niko ni Mount Zion Emmanuel Prayer Center, mara ingine wanaiita Talin Center ya mbinguni. Na kama vile nilisema, ningetaka kurudia, mhubiri yoyote ama mtu yoyote anayesema ametumwa na Mungu, aidha kwa kizazi, aidha kwa kabila fulani, aidha kwa mji fulani, aidha ametumwa kwa viongozi fulani, pale umetumwa na Mungu na kushauri na kutia moyo ukawe mwaminifu. Wale hamna neno lolote kuhusu hayo mambo, baadhi ya mambo ambayo nimetaja, hata huenda huna neno la kijijini kwenu, hata ya chifu wa kwenu, na kushauri ufanye yale mambo, maana Mungu ametusawadi na karama tofauti, tumeitwa kwa wito tofauti, tumepewa neema tofauti ya kufanya mambo. Ndio unakuta mtu mwingine ni driver mzuri, unakuta mwingine ni daktari mzuri, mwingine anaitwa professional kwa mambo ya ujenzi na mambo kama yale. Usitake kuwa kama mwenzako, usindandie mambo ya mwenzie, maana hautafanya vizuri sana katika eneo sio yako. Ninataka moja kwa moja nisome neno la Bwana na ninataka niongee, maana kuna ibada ilifanywa katika taifa letu, ibada ambayo ilikuwa ni ya kuwakisha mishumaa, ibada ambayo ilikuwa inaitwa ni vigil ya kukumbuka wale watu walikufia katika maandamano. Mambo kabla hatujafika, kwanza ninasema hivi, hao watu ambao wamefariki na walifariki kwa sababu ya maandamano, wale watu ambao walikuwa very innocent walipatikana off guard, hawakuwa wanahusika kwa maandamano. Ninasema rambirambi zetu siwafikie wazazi wao na watu wao. Na pia nishauri kila mtu ambaye ananisikia, hebu tukae kama tumejiandaa, maana haujui utapatikana wapi na huyu mnyama anaitangwa kifo. Na niseme kuna kikundi kingine hapo ya wale watu ambao walikufia kwa maandamano. Wakiwa kwa hayo maandamano, wao walikuwa mbioni kwa kisingizio cha wale waliwaita maandamano. Walikuwa mbioni wakichukua zile kombeo. Zile kombeo zilikuwa kama zile zilikuwa zinatumika na Daudi. Walikuwa wanayachukua mawe makubwa, wanainua mawe, wanarusha, wanatumia zile catapults ili watumie, ili walenge vikosi vyetu vya usalama. Na niliwaangalia wakuwa na mchezo, walitaka hiyo njiwa ikipata kama ni au mnawaita maaskari. Maana kuna mambo nataka niulizane, tuulizane siku ya leo. Askari ninaweza kuwa na opinion tofauti, na pia maaskari itawaambia kule hawawezi kupita, lakini ninataka kuongea hivi. Nasikia karibu kila institution, kila mwanasiasa, hasa hawa wapendwa, hawa watu wa huu mlengo ulioanguka unaitwa wa Azimio.
Na huwa nauita Azimio Babeli, maana Mungu aliniambia hiyo azimio la umoja, hiyo neno ilichukuliwa, ni slogan ilichukuliwa kutoka kuzimu na aliyeileta ambaye ni Raila Amolo Odinga. Ule umoja alikuwa anaazimia kuleta Wakenya pamoja. Mkikumbuka ni wakati wa BBI, Building Bridges Initiative. Na hapo kukawa na narrative iliyoinuka. Hiyo narrative ilikuwa kama sio Raila, ile amani tunayofurahia Kenya hatungekuwa nayo. Ninakumbuka hiyo ilipotoka hivi, Mungu aliniambia nitahadharisha watu wake na nikanusha yale maneno, maana wale watu ambao amuombei taifa, amuombei nchi, amuombei viongozi, amuombei maeneo, amuombei kama ni biashara, amuombei ufanisi, kama ni uchumi wa taifa na vitu kama zile. Usipoomba, sikia mpendwa, popote unaponisikiza, usipoomba jua kuna mtu mwingine anaomba. Na ndiyo maana ukisoma Isaya 62 Biblia inasema hivi, Mungu mwenyewe anasema hata nyamaza kabisa mpaka aone watu wake wameitwa kwa jina mpya. Mungu mwenyewe anasema hata nyamaza, aone mpaka aone nuru ya Yerusalemu imetokelezea. Kama Mungu mwenyewe anasema hatapumzika na hata nyamaza, na anarudi anasema ameweka watchman samahani, ameweka watchman ambao watakuwa wanalinda malango, watakuwa wanaangalia adui akija. Mungu mwenyewe, wewe ni nani? Wakati wale watu ambao mnainuka tu unaanza kusema watu wanyamaze, wengine una comment ambazo unakuta wengine nimewashauri uende uangalie vipindi kama sida Saula Baru Estate ni vipindi nzuri, saa hiyo rika, saa hiyo platform, na baadhi ya wengine mnainua, mnaposikia ukweli watu wanaelekezwa kwa ukweli na jinsi wanastahili kufanya. Kwa hivyo mama unayenisikia, mzee unayenisikia, kijana unayenisikia, mtoto pia unayenisikia, uwe mtoto uwe mzee, uwe kiongozi uwe unaongozwa, uwe umesoma hujasoma, uwe tajiri usiwe tajiri, usipoomba ujue dunia tunayoishi. Mwanadamu alipotoka pale katika shamba la Edeni alipungukiwa na utukufu wa Bwana. Na hapo ndio naona hata wakati wa wanafunzi wa Yesu Kristo wanakuja wanamwambia, Yesu, tufundishe jinsi ya kuomba. Naye akawaambia, mnapoomba ombeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako ifanyike maishani mwetu kama jinsi ilivyo mbinguni. Usipoomba mapenzi ya Bwana ifanyike kwa hiyo jamii yako, kwa watoto wako, mapenzi ya Bwana usipoomba ifanyike kwa biashara yako, kwa huo huduma wako, kwa hiyo career yako. Usipomuomba Bwana, waombezi, tusipomuomba Mungu ili mapenzi ya Bwana Mungu aishe milele ifanyike katika taifa, mapenzi ya Bwana ifanyike katika uchumi wa taifa. Tusipoomba tuone county governments zetu hapa taifa la Kenya, Mungu amelete watu kuelewa ako na mpango gani kuwahusu. Tusipoomba mapenzi ya Bwana itendeke, basi ni nini kitafuatia? Kutafuata mapenzi ya ufalme mwingine ambao ni wa shetani, ama mapenzi ya wanadamu. Na mapenzi ya wanadamu, maana Biblia inasema tegemea mwanadamu amelaaniwa. Tutoke pale. Kwa hivyo kumtegemea mwanadamu ni kulaaniwa. Ukiangalia mapenzi ya shetani ikifanyika mahali popote pale, alipoenda Edeni na akaanza kuweka mapenzi yake kwa Adamu na Hawa, ni nini kiliendelea? Walifukuzwa wakatoka katika presence ya Bwana, wakatoka kwa mazuri waliokuwa wametengenezewa. Kwa hivyo ndio ninasema hivi, huo ni utangulizi. Wale ambao amuombi, ukiamka ni kuamka tu, kuvaa nguo na kuenda, kuwakisha gari na kuondoka, kuita pikipiki na kusomba, unaenda kwa kasi tu. Uwe uko hapa, muwe mko diaspora. Nataka kuongea kwa lugha ambayo mtanielewa siku ya leo. Anybody, if I am saying, if you don't pray, know that there are other people who are praying, and these people, they are your enemies. If as a child of God, if as a As a person created in the image and in the likeness of God, you don't seek to know what is kept in store for you, for your destiny from God. The bad enemy, the devil, will cause his plans to happen in your life. And that is why I am advising you. I am calling upon everybody who is listening to me. It is time we wake up from every slumber and pray earnestly to God and make our petitions to God. And God, oh yes, prayers will hear our prayers. Kwa hivyo kama huombi, mtu mwingine anaomba. Kuna mchawi anaomba mahali, anasema hata ukifanya nini hautaendelea usipoomba. Devil worshippers wanaomba usambaratike, ukufia kwa barabara, biashara ufunge, mtoto wako asiyoipata mume, kijana wako asijapata nini mke. Usipoomba, wale wanatengeneza majeneza. Wacha niongee jambo hivi, wale ambao mnakaa tu maisha ya kukaa tu, jua inatoka inaenda chini, maana umekula leo, umevaa leo, maana uko na pesa kidogo kule kwa account, unakuta tu umetulia. Ninasema hivi, hapana, maisha sio hivyo. Kuna wale watu ambao wamejua kwamba ulimwengu tunaouona unaendeshwa na ulimwengu ambao hatuuoni, tunaouita ulimwengu wa kiroho. The realms of the spirit ndio zina determine vile the physical inakaa. Na mimi ninasimama hapa niseme hivi, nimesema kuna ibada ilifanywa wiki iliyopita, ilifanywa na mlengo wa Azimio wakiongozwa na Raila na kina Kalonzo, Mwangi wa Iria, nao watu wengine kina Martha na watu wengine wale wanaegemea huo mlengo wanaojiita watu wa upinzani. Wale wale ni wale walikuwa wanasema wakati tulikuja pamoja na watu wakaona miaka 4 imepita hakuna mvua mahali, karibu Afrika yote wanaona mvua ni shida, na watu wakaanza kumlilia Bwana. Watu wakaanza kumlilia Bwana, nchi tofauti, viongozi tofauti wanaomcha Bwana, akiwemo hata rais wetu alipokusanya watu Nyayo Stadium, watu wanaombea mvua. Hawa watu wanaosema wanapigania the cost of living, just to go back on record, walikusanyika pia kwa madharau yote, na wanasema katika maombi yao pale Jeevanjee, wamealika watu wote mpaka madaktari wa kienyeji ambao ni wachawi ama waganga, watu ambao hawana heshima yoyote kwa Mungu. It is on record maombi waliokuwa wanaomba. Wanasema kwamba wanaomba hata mvua isinyeshe Kenya, iende ikanyeshe Tanzania, kusudi ya kwamba watu wasione kuna Mungu anayesaidia taifa la Kenya. Nyinyi watu ambao mnaomdharau Mungu na kisasi chenu, ninasema aibu ni kwenu, maana mimi niko Makueni. Watu wa Makueni, hii mvua imeisha, wamevuna chakula, na sasa kule chakula inatoka kabisa kina Kitale, Eldoret, kule Londiani na sehemu zingine. Hata niliambiwa na another brother from Kilifi County, mahindi imezaana kweli kweli, chakula iko, hata ya ng'ombe iko. Maana Mungu sikia maombi. Wale mnaomba, endeleeni kuomba. Kwa hivyo maombi yenu haikujibiwa na hakuna moja itajibiwa. Maombi ya mwenye dhambi, Biblia inasema ni kama kelele mbele za Bwana, lakini maombi ya mwenye haki ni manukato mbele za Bwana. Wale ambao mnamlilia Bwana ni sababu ya hali zenu katika maisha, ni sababu ya ndoa zenu, ni sababu ya watoto wenu, ni sababu ya waume wenu, wake wenu, wazazi wenu. Kuna jambo fulani unamlilia Bwana, ukimwambia Bwana, nikumbuke katika ghadhabu, kumbuka rehema zako. Au watu mnaomlilia Bwana, ninasema kwamba endeleeni, msikwame pale. Ukisoma Luka 18, kulikuwa na mwanamke alikuwa anaenda kwa jaji fulani, anaendea haki yake, na hiyo haki ya kuipata siku ya kwanza, mama hakuchoka.
Maana tunaelezwa yule jaji alikuwa jaji mbaya, hakumheshimu Bwana na hakumdhamini mwanadamu yoyote, lakini sababu yule mama aliendelea kusonga mbele, hakukata tamaa, hakukufa moyo, aliendelea mbele. Na siku moja yule jaji akasema, ili huyu mama asinisumbue tena, wacha nimtendee haki yake, na akafanyiwa haki yake. Na hapa Biblia inasema hivi, inauliza, je, ni aje wale tunaomuomba Bwana? Kwa hivyo ninawatia moyo waombezi na wale watu mnajua kuna Mungu wa kuheshimiwa, songeni mbele, muabudu Bwana katika roho na katika ukweli, mjulisheni Bwana haja za mioyo yenu, na Bwana ataenda kukutana na mahitaji yenu.